Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwata al-afadhil al-ahibba, marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum. Tuwakaribisheni katika darsa yetu hii biidhnillahi alkarim ya vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutarajia biidhnillahi alkarim katika muda ambao kwamba tutautumia tutaweza kufahamu namna ambao kwamba sisi kama Waislamu twafaa tuupokee mwezi kama huu na twafaa tuweze kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kufaidika pindi mwezi utakapo tuingilia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila ya kupoteza wakati, nataka tufahamu kuwa kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba si kila mtu ataudiriki. Wale ambao kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan utawaingilia na wako na afya na siha njema, basi hawa ni watu ambao kuna hawako safarini, hawa ni watu ambao kwamba atakuwa kwa Mwenyezi Mungu kawachagua. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ya ikhwatal kiram ni mwezi ambao kwamba lau mwanadamu yani tofauti ya yule atakayeupata na atakayeukosa, wallahi ni tofauti kubwa sana. Maanake kwenye hadithi sahih, sahaba ridwanullah alaihim amemuota sahaba ambaye kwamba masahaba walikuwa ni wawili ndugu, mmoja amekufa shahidi kwenye vita na mwingine amekufa baada ya vita, lakini akafa baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa yule mwingine vita vilikuwa ni kabla ya Ramadhan, hakudiriki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taban, katika taswira ya mwanadamu yoyote yule ambaye kwamba yajua dini ya Kiislamu, kifo cha shahidi si kifo cha kawaida, ni kifo kitukufu sana. La ajabu ni kuwa yule sahaba alokuwa amekufa baada ya Ramadhan alikuwako akamwona kuwa yuko kwenye daraja ya juu peponi kumshinda yule sahaba ambaye kwamba alikufa shahidi. Sasa sahaba akawa ni mwenye kushtuka kwenye ndoto kama ile, akaenda akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka maelezo. Akamwambia Rasulullah, wamkumbuka fulani rahmatullahi alayhi? Naam. Alikufa shahid? Ambaye naam. Na wamkumbuka ndugu yake fulani alikufa baada ya alikufa baadaye. Akamwambia naam. Akamwambia mimi namuona huyu ambaye alikufa baadaye, hakufa vitani, yuko peponi daraja juu kumshinda huyu mwenzake ambaye alikufa shahidi. Vipi ya Rasulullah? Rasul alikuwa kuna jawabu moja tu, akamwambia ama sama Ramadhan, yani huyu ambaye kwamba kafa baadaye hakufa shahidi, ama sama Ramadhan, hakufunga Ramadhan? Akamwambia bala, alifunga. Akamwambia basi kwa ajili yake ndio maana amekuwa na daraja ya juu zaidi. Subhanallah, yani mtu amekufa shahid, kauawa kwa ajili ya i'la kalimatillah, kuinua jina la litukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jina la dini ya Kiislamu. Amekuwa vipi daraja ya chini na yule ambaye kwamba ankufa maradhi ya kawaida tu nyumbani awe atakuwa na daraja ya juu? Daraja ile ameipata kwa nini? Kwa sababu huyu shahidi hakupata Ramadhani, lakini huyu aliyokufa kifo cha kawaida kwa kuwa aliweza kuifunga Ramadhani akafa baada ya Ramadhani, amekuwa kuna cheo cha juu zaidi. Hiyo ndo Ramadhani. Na pia lisitustaajabishe hadithi yatuambia man sama yawman lillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba'da Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu atauepusha uso wake minal jahannama, kutokamana minal jahannam, kutokamana na moto 70 kharifa, miaka 70. Ukifunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumridhisha tu, Mwenyezi Mungu anakuepusha wewe na moto miaka 70. Huu ndo na hii nini funga ya sunna na ama nafila. Ikiwa funga ya sunna waepushwa na kuifunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutaka radhi zake, atakuepusha na moto miaka 70. Nyinyi mwaionaje lau tutafunga mwezi mtukufu Ramadhan? Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakailipa, haina malipo ya kawaida saumu. Kwa hivyo katika kuukaribisha mwezi mtukufu Ramadhani, jambo la kwanza ambalo kwamba sote ni lazima tukubaliane nalo ni kwa kuwa huu ni mwezi mtukufu, na katika mapokezi yake mwezi mtukufu kama huu, kwanza ni tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana Ramadhani haijafika. Katika kujiandaa ni kumwomba Allahumma ballighna Ramadhan, Waj'alna min as-saimina fihi ya rabbal alamin. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani, atubalighishe kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, na atujalie min alladhina sawfa yaqumuna fi hadhihi shahr imanan wa ihtisaba, katika wale ambao kwamba watasimama kwenye huu mwezi wakiwa wamesimama kufunga na kuinuka usiku kuswali kwa imani na kutaka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atujalie katika wale ambao kwamba tapata baraka na fadhila za mwezi mtukufu kama huu, na Allah awe atatutakabalia funga zetu biidhnillahi alkarim, na ibada njema ambazo kwamba tutazifunga ndani. Kwa hivyo kubwa hapa ni mtu aombe dua kama vile ilivyopatikana kwenye hadithi ya Imam Ahmad bin Hanbal kama alivyosema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwenye Rajab na Shaaban na utufikishe kwenye Ramadhan. Hii ni dua ambazo kwamba zimekokotezwa sisi tuweze kuzisoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu hata kama lugha ya Kiswahili, Allahumma jalie minas saimin, Mwenyezi Mungu jalie katika wenye kufunga hadha al-am, mwezi mtukufu kama huu. Ewe Mwenyezi Mungu tufikishe kwenye mwezi mtukufu kama huu, tuwe wenye kufunga kwa imani, tuwe wenye kufunga kwa yaqini, tuwe wenye kufunga kwa kuridhisha wewe ya akram al-akramin. Hii ni njia moja. Na njia ya pili, na la pili, ule mwezi utakapotuingilia ni muhimu sana pale tusikie mwezi umeonekana, tuisome pia dua ambayo kwamba yasema Allahu akbar, Allahumma ahilhu alaina bil imani bil amni wal imani wasalamati wal islami wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbi rabbuka Allah. Hii ni dua ambayo kwamba imerawahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Ni dua ambayo kwamba inasomwa pindi ambapo kwamba mwezi unaandama, ama kama ni mwezi wa 30 ile alhaya. Sasa magharibi ya kesho Ramadhan tunafaa tuweze kusoma dua kama hizi, na ni dua ambazo kwamba zinatupa fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni kubwa. Njia ya pili ya ikhwatal kiram ni mwezi utakapotuingilia tusiwe ni wenye kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdu wa shukru ala bulughihi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfanyia himdi kwa kuweza kutufikisha, kwani wallahi ni wangapi ambao kwamba hawataudiriki. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina sawfa yablighum Allahu shahra Ramadhan. Mwenyezi Mungu atufikishe sisi kwenye shahra Ramadhan, atujalie minas saimina wal qaimina fi hadha shahr alkarim, atujalie ni katika wale ambao kwamba watafunga na watasimama visimamo vya ibada katika mwezi mtukufu kama huu. Allahumma amin thumma amin. Ni dua ambazo kwamba lazima na lazima zikitakapoingia nashkurullah, alhamdulillah ya rabbil alamin ala an an'amta alaina an nakuna mawjudan fi hadha shahr wa an nakuna min as-saimina fi. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio atuambia qalilun min ibadi yashkur, ni waja wachache ambao kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tuwe ni katika hao wachache ambao kwamba watamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amewapa neema ya kuwafikisha kwenye shahri Ramadhan, kwa sababu kuna watu watakufa kwenye ile alhaya, kuna watu watakufa kesho Ramadhan, ile magharibi ya Ramadhani kuna watu watakufa, ile Ramadhani yenyewe siku ya kwanza kuna watu hawatafuturu watakufa. Sisi Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao kwamba atawapa umri, atujalie ni katika wale ambao kwamba atakwako ni wenye kushukuru kwenye kuingiliwa na masiku mema kama haya. Ya tatu ni alfarh walibtihaj. Thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yubashir sahaba bimajii shahr Ramadan, kana qailan jaakum shahr Ramadan, shahr Ramadan, shahr almubarak, kataba Allahu alaykum siyamahu fi وفتح أبواب الجنان وفتحت أبواب الجنان وتغلقت أزيبا تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب جهنم. حديث رواه أحمد. Asema ni mwezi ambao kwamba tunafaa kupeana bushra. Jamani, mashallah mashallah, ikhwa, Nawapa bushra, mwezi mtukufu Ramadhani watuingilia, mwezi wa baraka, mwezi wa kusimama visimamo, mwezi wa kufunga, mwezi wa kujiepusha na maasi, mwezi wa kumtaka Mwenyezi Mungu radhi, mwezi ambao kwamba milango ya pepo imefunguliwa, mwezi ambao kwamba milango ya jahanamu imefungwa. Malaika kwenye mwezi kama huu hushuka kwenye samaa dunia. Mwenyezi Mungu ana malaika yuwatuma kwenye mbingu ya ardhi, akasema ya baghi alkhair akbil wa ya baghi ashar aqsir, ewe mwenye kutaka kheri, mwezi umefika, njoo ufanye kheri. Wewe mwenye ambao kwamba wapenda kufanya shari na madhambi, aqsir, uacha shari zako, punguza kufanya madhambi yako, achana na madhambi, kwani ni mwezi mtukufu Ramadhani umeingia. Yani kwa wale ambao kwamba wanataka kheri, basi ni mwezi ambao kwamba ni wa kheri, na ni mwezi ambao kwamba mwanadamu anafaa kufanya kasb, anafaa kufanya matendo mema ili achume kadri ya uwezo wake. Watu wengi sisi ni lazima luzum at-takhtit almusbaq lilistifada min Ramadhan. Hapa hii nukta muhimu sana, ningependa munisikize kwa makini. Inatulazimu sisi kama waumini Ramadhani isituingilie tu ovyo ovyo. Subhanallah, sisi hupa yataka mwanadamu awe na mipangilio, amejipanga kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Na mashallah hatukosi kujipanga. Tutajipanga iftari, tutajipanga utakula nini iftari, utakula nini daku. Watu hununua matambi kwa sababu tambi hatuli kawaida. Watu waenda kanunua tambi, wakanunua unga wa shurba, watu wakastoki nyama ya shurba, watu wakaenda wakatafuta mtu wa kuwafanyia manda za sambusa, watu wakachemsha nini. Mashallah, maandalizi. Astaghfirullah, wenye kwenda kutafuta kera mkule liko likatiwa poda zikanunuliwa, wenye kwenda wakanunua na karata, wazee na dumna zao mashallah, zikaenda zika, subhana rabbil izza. Kina mama mashallah wata ile ampanga futari leo atakula nini, chapati, mbaazi na labda ndizi za tamu. Kesho ya jua atakula muhogo labda wanazi, samaki. Kesho ampanga paka barnamij na daku kama kawaida mashallah uswahilini daku letu la wali, alhamdulillah rabbil alamin. Yupanga atakula wali na nini na borohoa la nini na kitoweo gani. Lilasaf, kwa masikitiko makubwa, kuna ambaye kwamba yupanga Ramadhani kishaingia, nitapata wapi muda wa kwanza kusoma Qur'ani mchana, kuleta adhkari tofauti mchana, kufanya tasbihati na kumtaja Mwenyezi Mungu mchana, kuweza kudiriki kupata muda wakati kuswali zile dhuha na kuswali zile sunna za kablia na baadia za swala, na kuweza kujiandaa vizuri baada ya kufuturu, angalau uchague ni wapi utakwenda kuswali. Kama ni mwanamume utakwenda kuswali msikiti gani, kama ni mwanamke utenge sehemu nyumbani haswa ya wewe kuweza kuiswali tarawih yako. Ni wanawake wetu wangapi ambao kwamba huswali tarawih ndani ya majumba? Nkamba tarawih ilishukishiwa wanaume peke yake. Wanawake wachache sana katika Uislamu ambao kwamba huswali tarawih, na ni wanawake wanapanga yote. Kuna hata saizi mimi najua Uswahilini mashallah alayhi tushapanga paka curtain zaidi, mabedshiti tutabadilisha vipi, nguo zaidi watu washaanza kununua, sema saizi ni rahisi rahisi, kwenye Ramadhani tazipata zimekuwa ghali. Kwa hivyo watu washaanza kununua kabisa. La kusikitisha ni humsikii yoyote ambaye kwamba yukupangia kuhusu Qur'ani ataihitimisha mara ngapi, adhkari atazileta kwa kiasi gani, ni mawaidha gani atakwenda kusikiza, ni darasa gani atakwenda kuzisikiza. Hizi vitu zote husikii watu wakizungumzia kuhusu mipangilio ya ibada, ambao kwamba shahru Ramadhan shahrul ibada, mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi wa ibada, mwezi ambao kwamba pepo imefunguliwa ili tufanye ibada tupate kuingia, moto umefungwa ili jahanamu imefungwa ili tupate kujinyima kufanya madhambi ili tuingie peponi. Lakini ni maandalizi gani tumefanya ya kuweza kutuongeza peponi? Ni maandalizi gani tuwafanya ya kuweza kutuepusha na jahannam?
Ni maandalizi gani tuwafanya tuweze kuingia kwenye pepo ambayo kwamba itafunguliwa mwezi kukiandama tu mwezi, pepo yafunguliwa, milango ya wazi mwezi mzima. Na ni maandalizi gani tuwafanya tupate kujikinga na moto ambao kwamba milango yako itakuwa imefungwa Ramadhani? Majini idha dakhala Ramadhan, Mtume atuambia mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema sufidat shayatin wa maraddatul jin, wanafungwa mashetani wale wenye kughilibu watu, na maraddatul jin wale mijini miafriti, ile mashetani wale maafriti pia wanafungwa wale wenye visasi. Kwa nini kufunga huku? Ni maana mbili, ima wafungwa na masilsili kweli kweli, ama Mwenyezi Mungu anawanyima ule ushawishi wa kawaida ambao kwamba huwa amewapatia, na maana zote mbili ziko sawa. Kwa nini wanafungwa hawa? Ili wasitushawishi na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasitushawishi katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasitushawishi katika kututia uvivu wa swala. Kwa hivyo ukijipata wewe kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, wewe bado ni ule ule, haujabadilika chochote, wallahi jijue kuwa wewe ni sheitani al-insi, wewe ni katika mashaitani watu, na wewe ni wewe wajitafutia wewe mwenyewe kwenda kuingia jahanamu, wewe ni hasidi wa nafsi yako. Wallahi mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kwenye mwezi mtukufu Ramadhani ni hasidi wa nafsi yake, na hakuna muovu kama huyo. Allahumma asitujalie kuwa katika hao. Kwa hivyo ni lazima tujipange, tuwe na mipangilio ya ibada. Nitaswali, mwanaume ajiulize nitaswali wapi tarawih. Mwanamke atenge kwake, atenge nguo, mswala wake, sehemu atakayoifanya ni ya ibada. Kina mama tuache kukesha kwenye majiko. Wewe mchana kutwa yuandaa atapika nini? Jioni yote yuapika, akiingia magharibi kachoka, kashalala baada al-maghrib, hakuna ishai wala tarawih zitasoma saa 6 za usiku. Akiamka yuapika tena daku, akijibwaga yualala, labda atakosa swala alfajiri na ni mwezi mtukufu Ramadhani. Ya Rabbi stara, ya Rabbi stara. Tayib, sababu ya tano, bali si sababu, njia ya tano ya kupokea mwezi mtukufu Ramadhan, aqda luzuma sadiq ala i'tinamihi wa amaratihi wa amarati awqatihi bil amala salihah faman saddaqa Allah saddaqahu wa aanahu ala ta'ati wa yassara lahu sabila alkhairi. Qala ta'ala walau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Mwenyezi Mungu tuambiwa katika njia ya tano ni kuwa na azma iliyokuwa ya ukweli ya kustafidi na mwezi kama huu, kuweza kusimamisha ibada na kuweza kufanya mambo ya kheri. Kwa yule ambaye kwamba atakako ni mkweli kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa msaada wa kuweza kudumu katika toa na atamsahalishia kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu asema walau sadaqu, lao takako ni wa kweli wao, lau sadaqu Allah, falau sadaqu Allah, lao takako kwa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakana khairan lahum, itakoko ni kheri kwa wao. Lau wao watakoko ni wa kweli na Mwenyezi Mungu, aya ya 21 sura Muhammad, na Mwenyezi Mungu atawajalieni kheri, Mwenyezi Mungu atawafungulia, atawafanyia sahali. Njia ya sita ya kupokea mwezi mtukufu Ramadhan huwa al-ilmu wal-fiqh bi ahkami Ramadhan, fayajibu ala al-mu'min an ya'budu Allah ala ilmin. Mu'min Muislamu, mu'min na Muislamu atakaniwa asome kuhusu ahkam za Ramadhan, asome kuhusu Ramadhan ni nini, hukumu zake ni vipi, mambo gani ambayo kwamba yakokotezwa katika kufanyiwa katika mwezi mtukufu Ramadhan, sunna za saumu ni zipi, wajibu wa saumu ni vipi, mambo gani yabatilisha saumu, mambo gani ambayo kwamba haribu saumu, ni mambo gani ni mazuri kufanya katika mwezi mtukufu kama huu. Usome fiqh saum, ujitie dhiki, uingie na mashallah siku hizi kwenye masimu haya waingia kwenye mitandao, kwenye lugha ya Kiswahili, lugha ya Kizungu, lugha ya Kiarabu, ilmu imejaa. Lakini je, wakati wa sisi kwenda kuitafuta ilmu kama hii upo? Ni wajibu kama vile ambavyo kwamba twasomea mambo yote mengine, tuweze kujielimisha na kujua huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tutafaidika nao vipi, huu ni mwezi wa vipi, huu Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini ndani yake, Rasul ameifunga vipi Ramadhan na masahaba wake, na ni yapi wewe wataka uige, ni yapi wataka uweze kuyafanya, ni yapi ambayo kwamba wawajibika ndani yake. Huwezi kujua yote haya kama hautasoma. Katika maandalizi ya Ramadhan Ni usome kuhusu ahkam, ujielimishe kuhusu siyam na usome kuhusu ahkam siyam na hukumu zake saumu, ili usije ukafanya makosa ambayo kwamba yakakujalia wewe ukose fursa ya kufunga ama ya kubatilishia saumu yako bila wewe kujua. Na lau hayo yatokea, wewe utakuwa kusiwa huna, utakuwa ni mwenye kulaumika, kwa sababu mbona ilmu ya vitu vyote vingine tunavyo ila ilmu ya masala ya dini. Njia ya saba, alaina an nastaqbilahu bilazmi ala tarki al-ithm au tarki al-atham wasayiat wa taubati sadika min jamii dhunub. Mwezi kama huu tunataka tuupokee tukiwa sisi tumeuelekea mwezi kama huu na azma ya kuacha kutenda madhambi, azma ya kutokurudia madhambi. Tutubu tauba ya kihakika ya kikweli kweli, taubatun nasuha ama taubatun sadika ya madhambi yote tuliyofanya. Yatakaniwa tukiingia kwenye shahra Ramadhan sisi tumekomeka na madhambi. Tukiingia kwenye shahra Ramadhan tumeachana na madhambi. Tukiingia kwenye shahra Ramadhan tumefanya istighfar ya makosa tuliyofanya. Tukiingia kwenye shahra Ramadhan tumefanya tauba ya madhambi makubwa tuliyofanya. Yani Ramadhani ikiingia, wewe unaingia kitabu chako cha amal kiko cheupe na madhambi yaliyopita, na uko tayari kuanza kukijaza na thawabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atakulumbikizia kwa ajili ya funga Ramadhani na neema zote zilikoko ndani yake. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu kama ukituingilia, tuanze kutubia katika makosa ambayo tuyafanya, katika madhambi ambayo kwamba tuyafanya, na tuachane na madhambi kabisa, tujiweke kando na mambo ambayo kwamba yanamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbukeni ni mwezi wa ibada, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Ndani yake ukitenda madhambi wapata dhambi ziada, ndani yake ukitenda thawabu wapata thawabu ziada. Isije ikawa Ramadhani ni sababu ya wewe kuingia motoni. Hadithi atuambia raghima anfa mri'in adraka ramadhana lam yughfar lah, amekhasirika hasara kubwa yule ambaye kwamba atajiliwa na Ramadhani, yuko kwenye afya, si mgonjwa na si msafiri, ipite ingie Ramadhani na itoke na asiwe ni mwenye kughufira madhambi yake, kapata hasara kubwa. Kama yule mwingine ambaye kwamba atapata hasara ni yule ambaye kwamba ana wazazi wawili, mmoja ama wawili, wawe watakuwa kwenye utu uzima, na iwe ile si sababu ya yeye kuangalia, kuwashughulikia, kuwapenda na kuwafanyia mambo yao sahali mpaka iwe sababu ya kuingia peponi. Na yule mwingine kwenye hadithi katajwa ni yule ambaye kwamba Rasul atatajwa na asiwe ni mwenye kumswalia Allahumma salli wa sallim alayhi. Hao wote ni watatu ni wenye hasara, lakini lenye kutuhusu hapa ni huyu ambaye kwamba Ramadhani itamwingilia, yuko kwenye afya, siha njema, si msafiri, kisha hiyo Ramadhani impitie na iondoke, naye bado hajasamehewa madhambi, yuko kwenye hasara kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura An-Nur aya 31, watubu ila Allahi jami'an ya ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyoteni ninyi kwa pamoja, ayyuhal mu'minun, enyi nyinyi waumini, la'allakum tuflihun, nyinyi mtakoko ni wenye kufaulu biidhnillahi alkarim. Njia ya nane, atahayyu tahayatu nafs, atahiyatu nafs, atahiyatu an-nafsiyya waruhiyya min khilali qira'ati walitilai ala kutub wa rasail wa simaa al-ashrita al-islamiyya. Katika kupokea mwezi huu ni kujitayarisha, matayarisho ambayo kwamba kutayarisha nafsi yako, roho yako kivipi, na kusoma, kutwali, kusoma vitabu ambavyo kwamba vina masala ya somo ndani yake, kusikiza redio, kusikiza ni mawaidha ya redio, kusikiza mawaidha kwenye ma TV ambao kwamba yako siku hizi alhamdulillah durus ni nyingi, na uweze kusikiza alhamdulillah rabbil alamin, na uweze kutaka kufaidika ili uweze ule mwili lolote. Hata sisi ukitaka kwenda kwenye competition ya kukimbia iwe ni ya boli, wale wachezaji huingia camp, na sisi kwenye Ramadhani huwa tunaingia camp.
Wewe saizi nataka uwe ushaanza kujiingiza kwenye hiyo kampu ambayo kwamba itakusaidia wewe mwezi mtukufu Ramadhani ukikuingilia wewe uweze kuanza tu kufanya ibada bila wasiwasi wowote, kwa sababu wewe tayari umekuwa umejitayarisha kiroho, umejitayarisha kiakili, umejitayarisha kimwili. Kwa hivyo kama ni sunna tuanza kuziswali tangu sasa. Kuanza saizi tuwe na uradi wetu wa kusoma Qur'ani. Kuanzia sasa usikose kuleta zile adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Kuanzia sasa uinuke qiyam al-layl. Qiyam al-layl ni kwani ni rakaa ngapi jamani? Hata witri rakaa moja yatosha. Mu'min Rasul asema hakosi kusali witri. Na witri walau rakaa au tiru walau bi rakaa. Swali witri kama ni rakaa moja. Witri ni saa ngapi jamani? Kwani mwadhini wa fajr waadhiniwa saa 11 na dakika 10. Wallahi wewe by saa 11 ushashika udhu uko tayari. Yainuka saa 11 baada dakika 10. Nenda chooni, shika udhu, ingia msalani. Chini ya dakika 10 kabla ya adhani wewe unao 11 mpaka 11 na dakika 9. Swali witri yako, leta dua zako, unahesabiwa ni katika wale ambao kwamba wamefanya qiyam al-layl. Hii dini ni sahali kiasi hicho. Kwa nini iwe vigumu sisi kuweza kustafidi na usahali huu ya akram al-akramin, usahali huu ya ikhwani al-kiram? Huu ni Mola Jalla Jalalu Rabbuna al-Karim ametuandalia fursa kama hizi. Na saa hizo wallahi utakapokuwa wainuka saa 11 kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameshashuka tangu saa 9 na za usiku. Anauliza hal min mustaghfirin fa aghfiru la. Anashuka paka mbingu kwanza uliza yuko mwenye kustaghfiri ni mghufiri madhambi yake. Hal min sa'il fa utiya usula, yuko mwenye kuuliza nimpe atakachokuwa yeye akiulizia. Wa hal min hajatin fa aqdi hajata, yuko mwenye haja nikidhi haja yake. Lakini pindi Mwenyezi Mungu anaposhuka mpaka mbingu ya kwanza akiuliza maswali kama haya, wako wapi wale ambao kwamba watakwako yeye yuuliza na wao watakwako wana wenye kuuliza ili Mungu awajibu, huwa wa wapi? Huwa watu wamelala. Tueni ni katika wale ambao kwamba lao Mwenyezi Mungu auliza na sisi tuko katika atakwako Mwenyezi Mungu yatujibia jawabu zetu, kwa sababu unaleta istighfar na Mwenyezi Mungu auliza hal min mustaghfirin, wewe unakuwa ni mwenye kusamehewa biidhnillahi alkarim. Wallahi ni fursa tunazo sisi kama Waislamu, tuacheni uvivu, tuacheni uzembe, tuacheni kushughulikia yote mengine, alafu dini ndio mwisho. Yaani umekwenda mbio kikazi, wewe ukienda mbio kazi mpaji ni nani? Umekwenda mbio kushughulika, mwenye kuleta hizo shughuli, mwenye kukupata ufiki ni nani? Unajua sisi wengine tusahau. Wallahi katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na katika hii swala watu huruzukiwa. Ukisimamisha swala kama Mwenyezi Mungu anavyoitaka kwa wakati na kwa ule utaratibu unaotakikaniwa, wallahi Mwenyezi Mungu anakusahilishia riziki. Lakini sisi tu watu tunakwenda mbio, swala pia tusahau kuiswali, ilhali swala ndio yenye kutunyoshea na kutusahilishia riziki tufikie. Sababu ya tisa, al-i'dad al-jayyid li-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujiandaa na tusema vipi? Al-i'dad al-jayyid li-da'wati ila Allah, kujiandaa katika kuihudumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una mapeni ya kununua vitabu rasai ndogo ndogo za dini, nunua uzigawanyize. Kama kuna masidi ya hukumu za dini za hukumu za Ramadhani, nunua nenda kagawanyize. Kama wewe ni maustadhi kama kina sisi, fanya durusa ambazo kwamba watu watastafidi, watu wafaidike. Jirekodi na utume kwenye mitandao, na wale ambao kwamba watahudhuria wahudhurie ili wapate kufaidika. Kila mtu katika uwezo wake afanye kwa kiasi anachoweza katika kuieneza daa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikirekodi, wewe ukipata unasambaza, Waislamu wapate kufaidika ili wapate kuifunga funga Ramadhani vizuri. Sote tutakoko kwenye ajr. Katika kupokea mwezi mtukufu Ramadhani, tutie nia kuwa Ramadhani tutafungua kurasa mpya ya maisha yetu. Kila mwezi mtukufu Ramadhani iwe ni tunafungua kurasa mpya ya maisha yetu. Nyinyi mwajua, man sama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Yakulu Rasul sallallahu alayhi wasallam maneno haya kuwa atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Bimaana yale madhambi yako yote kabla Ramadhani, lau wafunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, wewe utasamehewa madhambi. Sasa ukiwa utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi, kwa nini kufunga hii Ramadhani unatiania kwa mimi Ramadhani hii nafungua kurasa mpya na Mwenyezi Mungu, nafungua kurasa mpya na maisha yangu, nafungua kurasa mpya na wazazi wangu labda tulikuwa tusikizani, nafungua kurasa mpya na wanangu na wake zangu ambao labda nilikuwa nime siwajali, nafungua kurasa mpya na majirani zangu, nafungua kurasa mpya katika maisha ya dini yangu. Ramadhan ni mwanzo mpya kwa mu'min, manake wewe tayari wasamehewa madhambi yako. Kuifunga Ramadhani utasamehewa madhambi yako ya mwaka uliopita. Yani wewe waingia mwaka mpya na clean slate tunavyosema kizungu, yani kurasa safi, waanza tena upya. Usianze na dhambi, anza na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anza na toa na ibada. Utaweza kufanya hivyo kama toa na ibada zile utakuwa ni mwenye kuzifanya. Ikhwa, lazima tukumbuke kitu kimoja. Ramadhani ni wakati wa kujenga imani. Unakoko mtu ana faragha nyingi sana, ndio mjue wallahi kula ni hasara. Kula ni hasara. Ondoa kula kwenye maisha yako. Angalia watu, kuna watu wanakula mara tano kwa siku. Kuna mtu anakula asubuhi saa 4, chakula cha mchana saa 7, anakula saa 10, kisha anakula na magharibi, na kabla hajakwenda kulala anakula tena. Masaa mangapi mtu anakula? Mara 6 kwa siku. Tasawara wewe kwenye Ramadhani unaweza kula mara ngapi? Unakula futari, na watu wengi wakishakula ile futari ndio basi tena paka daku. Hatoka sema wewe utakula baada ya salata tarawih bado utakuwa umekula mara tatu tu. Huku nkula mara sita siku za mchana, hapa wala mara tatu. Na kazi unaoifanya Ramadhani, kumbuka kazini wenda vile vile. Hakuna mtu analivu Ramadhani, watu wengi bado makazi yao ni yale yale. Bado una durusu utakwenda, una salata tarawih utakwenda, na labda utainuka usiku kusali ambao kawaida huinuki kuswali. Licha ya hapo utakuwa umetenga muda na wakati wa kusoma Qur'ani, muda na wakati wa kusoma labda vitabu vya dini, na muda na wakati wa kuleta adhkari. Unajipata una muda faragha kubwa sana, subhanallah. Faragha ile ijaze na ibada, faragha ile tafuta mambo ya kheri ya kufanya, faragha ile jielimishe dini yale ambayo kwamba huyajui, faragha ile soma Qur'ani, lete adhkari. Hii ni fursa ya Ramadhan. Ndio maana ukaambiwa man adraka Ramadhan, hasara kubwa iko kwa yule ambaye kwamba atadiriki Ramadhan kisha awe ni mwenye ambaye kwamba atakosa nini? Atakosa kuingia peponi, atakosa kupata fadhila, thawabu za kumtosha za kuweza kuingia peponi. Muislamu, Ramadhani ni fursa. Ramadhani ni nyakati ya yeye kurudi kuleta ukaribu na Mola wake, wa yeye kurudi kuleta mawiano baina ya jamii yake na familia yake, babake, mamake, mke wake, ndugu zake, marafiki. Mumekosana, huu ni wakati ambao kwamba isiingie Ramadhan na wewe bado umeteta na mtu, isiingie Ramadhan wewe umekasirika na mtu, isiingie Ramadhan wewe bado haujasikizana na Muislamu mwenzako, babako, mamako. Ikiwa majirani bado muna utesi, wallahi maliza utesi kabla Ramadhan. Ikiwa ni ndugu, ni baba, ni mashangazi, kuna utesi, wallahi nenda ukaombe msamaha. Mwenye kuomba msamaha na daraja ya juu kushinda yule ambaye kwamba yuwasamehe, kwa sababu Waislamu hawafai kuteta zaidi ya siku 3 bila ya kusikilizana, na lao hawatasikizana, mmoja afe ama watu wawili wafe, hawendi peponi. Ikhwatal kiram, maandalizi ya Ramadhani ni kama tumetaja maandalizi takriban 10, njia 10 za kuweza kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu zangu Waislamu, hizi njia zote 10 wataka kuniambia wewe hujapata katika hizi 10 5 ama 6 ama hata 2 ambazo kwamba wewe za kushikamana nazo? Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ashakupa uhai, siha, afya, fursa, wewe si msafiri. Ramadhani iwe itakuingilia na isiwe ni sababu ya kubadilika, kubadilisha mienendo. Wallahi hasara. Najua kwenye ma TV huletwa misalsali ya kila aina, si misalsali ya kina Alejandro ya kizungu, yale ya Kimeksikana, si misalsali ya Kiarabu, lakini wallahi Isikushughulishe TV, isikushughulishe mitandao na masimu haya. Wallahi ikushughulishe akhira yako. Wewe uifunge Ramadhani hii, Ramadhani almuwadda, kama ufunge Ramadhani kama Ramadhani ambayo kwamba hautaiona Ramadhani nyingine. Uifunge Ramadhani kama waaga wewe hutaswali, hutapata nyingine. Lau wewe waambiwa kuwa Ramadhani hii ndio yako ya mwisho, Rishad, mimi nitaendelea kufanya mambo ya kipuza ama nitakwenda nikachukue jamvi niliweke msikitini, msalla niweke msikitini, pia futari niletwe pale. Wallahi lau unajua ndo Ramadhani yangu ya mwisho, wallahi nitaishi msikitini. Sasa mimi kwamba sikwambii ukaishi msikiti, lile ninalokuambia mimi, endelea na maisha yako ya kawaida, lakini ongeza ibada na taa na mambo matendo mazuri ambayo kwamba ni mengi ambayo kwamba yapo. Chagua yale ambayo kwamba utakayoyafanya, jiandae sasa, ujipangie ni nini utafanya la ziada kwenye mwezi mtukufu kama huu, ili lau ni Ramadhani yako ya mwisho iwe ni sababu ya Ramadhani hii itakupeleka wewe wapi? Peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jannat al-Firdaus ma'a an-nabiyina wasiddiqina wa shuhadai wa hasuna ulaika rafika. Isiyo ni Ramadhani ambayo kwamba itaingia na itoke uwe wewe haujafutwa katika sijilati za Jahannam. Isiyo ni Ramadhani ambayo kwamba itakuja ipite na iingie na itoke na wewe hujakoko ni katika almaghfurin dhunubahum, waliosamehewa madhambi yao. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahumma balligh alaina Ramadhan, Allahumma balligh alaina Ramadhan, Allahumma balligh alaina Ramadan. Allahumma ja'alna min as-saimina wal-qa'imina bita'atika fi hadha ash-shahr al-karim. Allahumma rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najina mimma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif ya latif altafina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawna alaina kull asir innaka la kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal nasir. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram ilahina ilaha kulli shay. نسألك بأسماء إذا سئلت به تجيب. لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد تترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. نحمدك ونشكرك على كل نعمة أنعمت علينا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة، انصرهم في فلسطين، أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك يا أكرم الأكرمين. اللهم نستودعك إخواننا في غزة فلسطين، نستودعك إخواننا في غزة فلسطين. اللهم ارحم أمواتهم واكتب لهم الشهادة واشفي جرحاهم ومرضاهم إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. اللهم عليك باليهود والنصارى وعنهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتلين. اللهم احصوهم عدد، اللهم احصوهم عددا واقتلهم عددا لا تقادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ورد كيدهم في نحورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. اللهم اجعلنا من الذين سوف يصومون رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين سوف يصومون هر رمضان والنتيجة يكون أن نكون من الذين سوف يقومون بهذا الرمضان إيمانا واحتسابا وستغفر ذنوبنا يا أكرم الأكرمين إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحان اللهم بحمدك نشهد لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. شكرا وجزاكم الله خيرا.